Ramontv, habari na burudani kiganjani mwako.
Sita, sio goli sita tu, ni goli 6 bila. Ya ligi inasimama inarudi.
Yaani kwamba sio goli 6 peke yake, yani goli 6.
Ni goli 6 bila. Na sio goli 6 tu. Kumbuka kuna hizo goli 6 Kibu Dennis kafunga goli 2. Sasa sijui atazungumza kitu gani kuhusiana na Kibu Dennis. Ya, kwa hiyo binafsi nafarijika, tumefurahi na ni bora tu wale mabouncer waliogopa mbuzi, bora tu. Yaani bora mabouncer waliogopa mbuzi, waliona mbali sana.
Kwa ina maana kwamba kilichotokea leo ni halali, kwamba kilichotokea Benjamin Mkapa siku ile usiku ni sahihi. Watu walikimbia.
Of course. Wajua kifanya mabouncer. Sasa mimi nilishangaa mabouncer afu wanaogopa wazee wenye mikongojo. Mabouncer afu wanaogopa mbuzi. Hicho ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi nawaza. Yaani mbuzi wamekuwa ni tishio kwenye nchi sasa hivi. Yaani ni tishio kweli kweli. Wametokea tu wahuni fulani, mabouncer wana miili yao. Imagine mtu anakwambia naogopa vizee, na sio vizee tu, vizee vifupi. Na mtu lina mwili lina minyama, mpaka unaitwa bouncer, na maana umejazia ndugu yangu. Kwa hiyo binafsi kilichotokea leo ndio ambacho kilikuwa kinakwenda kutokea tarehe 8. Kwa hiyo mabouncer washukuriwe na waliona mbali. Tulikuwa tunazungumza mengine sasa hivi.
Elie Mpanzu atazuilikaje sasa?
Hawezi kuzuilika, ile ni volcano. Ukizuia volcano maana yake unataka kifo. Utaungua, utateketea na utakufa. Kwa hiyo nendeni tu mkawakumbushe bodi ya ligi kwamba sisi tunaitaka mechi muda wowote. Wataje tu tarehe mpya. Wao walisema hawachezi hata tarehe mpya ikipangwa. Ila ninakuhakikishia 100% hawawezi kuzuia kucheza mechi.
Itachezwa. Lazima ichezwe.
Na ndio maana alikuwa, kumbe ndio maana alikuwa analilia pointi 3. Tupe pointi 3 na magoli yetu 5. Kumbe aliona mbali.
Ukitazama kiwango ambacho amekionyesha leo hii Jean Charles Ahoua, kwa upande wako unaona anaweza akawa top scorer wa ligi?
Simba anaweza kwa namna ambavyo anacheza, yoyote anaweza kuwa top scorer. Kwa namna ambavyo watu wamekaribiana kwenye magoli. Ya sasa hivi Steven Desse Mukwala ndo mchezaji ambaye amecheza dakika chache na mechi chache, lakini ana magoli mengi. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo yoyote anaweza kuwa top scorer, lakini kikubwa zaidi utamkataa au wako kwenye chenga, utamkataa au wako kwenye mambo mengine, lakini ukija kwenye namba utainama na wewe utakuwa kama mabouncer, utakuwa unaogopa mbuzi na namba za Ahoua.
Kochenga fanyeni nyinyi, yeye anawapa magoli.
Sio anatupa magoli tu, analeta namba. Na mchezaji mkubwa hapimwi kwa chenga, anapimwa kwa numbers zinazungumza. Sisi tumemchukua Charles Ahoua akiwa ndio MVP wa ligi ya Ivory Coast. Sio kwa bahati mbaya, ni makusudio maalum, na ndio maana amekuja Simba Sports. Na yeyote ambaye amehusika kumleta, aidha amehusika kwenye swala la kushawishi, amehusika kwenye ushauri, kwenye swala lolote, kwenye swala la kumsajili Elie Mpanzu, Volcano, Kidi Sawala kwa jina, ana majina mengi mengi kidogo. Kiukweli kabisa dhambi zake tunaweza tukawapa mabouncer ambao hawana faida yoyote, faida yao ni kuogopa mbuzi kwenye nchi hii.
Tukiangalia baada ya hapa sasa, hatua inayofuata ni kwenye mechi ya kimataifa.
Yes.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha Simba na malengo ya timu ya Simba, unadhani timu inaweza ikafikia malengo iliyojiwekea kutokana na performance ambayo imeionyesha kwenye ligi, lakini kwenye sasa kwenye hii mechi ya mwisho na mchezo ambao unatarajia kuchezwa hapo tarehe 1?
Kwanza sisi ndio naweza nikasema sisi ndio malijali tuliobaki kwenye soka la Afrika. Sawa sawa, tunaelewana vizuri. Sisi ndio vidume pekee ambao tumebaki kwenye soka la mabingwa wa Afrika, soka la kimataifa. Kwa hiyo wakati sisi tunajiandaa kwenye soka ama tunajiandaa kwenye mashindano ya kimataifa, kuna watu wanajiandaa kutafuta namna nyingine ambao wataogopa kitu gani. Safari hii wameogopa mbuzi na wazee wafupi. Sasa sisi wakati tunakwenda kimataifa, wao watakuwa wanadiscuss vitu vingine vya kienyeji yenyeji, vya kiulozi ulozi. Sisi tunakwenda kuiwakilisha nchi. Na uzuri mnaweza mkashangaa ama mnaweza msishangae mkiniona na mimi niko Misri. Na nimezungumza tangu awali, nia yangu ya kuolewa iko pale pale. Mnyama anaingia nusu finali, nama anakwenda kufika finali, basi rasmi Mziwanda na kuwa mke wa mtu. Haijalishi hiyo siku atakuwa nani, hata mbuzi akiwepo pembeni. Kama mbuzi anaogopewa na mabaunsa, anashindwaje kunioa?
Unarudia ahadi?
Sio narudia, msimu uliopita haijatimia. Msimu huu kwa Simba hii naweza nikabadilisha gia angani. Ninaamini na 100% kwa Simba hii mnyama anakwenda fainali ligi ya shirikisho barani Afrika.
Kai, alichokifanya leo Kibu Dennis na namna ambavyo amekuwa akizungumza.
Usiseme tu Kibu Dennis, sema Kibu Dennis Prosper mkandaji, mtu Marekani anayeishi Tanzania
Kibu Dennis Prosper mkandaji Marekani anaishi Tanzania.
ambaye amefunga magoli mawili na ni mchezaji wa mechi kubwa. Mchezaji wa unabisha.
Moja ya stori ambazo zilikuwepo mtandaoni na mtaani ni kwamba Kibu Dennis amekaa muda mrefu pasipo kufunga kwenye ligi. Ilikuwa inawachukua ugumu kiasi gani kwenye kumtetea?
Wala sisi wala hata tulikuwa hata hatupati shida yoyote. Kwa sababu Kibu Dennis alikuwa anatupa vitu vingi sana. Anaweza asifunge lakini akakupa vitu vingi sana uwanjani. Shida ni kwa wao. Watu wanasema pilipili ya shamba inakuashia nini? Haya, akafunga leo, mada itakuwa ni ya nini? Kibu Dennis Prosper Kibu mkandaji ameondoka na chuma zake mbili wala alingi. Tanzania pekee ambaye anacheza soka la Tanzania lakini anaishi Ulaya. Mwili wake uko Tanzania, familia iko Ulaya. Kwa hiyo muda huu wa mapumziko huu huyo anakoya pipa anaenda zake kwa Trump.
Kusalimia familia.
Na amefunga magoli mawili wala hana shida kaka wa watu. Ni vile tu watu wanazidi kumfuatafuata. Wasitufuate fuate. Sisi tumeshaachana sasa hivi tumemalizana na kipolo. Wale mabouncer wale waliogopa mbuzi. Sasa ndio napata picha halisi kwa nini wale mabouncer waliogopa mbuzi. Wana haki ya kuogopa mbuzi. Na hii walikuwa wanajua tu kwamba ile tarehe 8, hizi si 6, ile tarehe 8 zilikuwa 8. Sisi tunaomba, tuko chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF, watutajie tarehe mpya ya mechi tafadhali. Wallace Karia, TFF amekuja?
Ameshuka leo.
Amesharudi leo.
Tunaomba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, sisi kama Simba, mjumbe wa kamati ya CAF, tunakuomba sisi kama Simba Sports Club ambao ndio timu pekee ambao tunashiriki mashindano ya kimataifa, tunaomba tarehe ya waogopa mbuzi na majangili ipangwe mapema. Yaani ikiweza, mimi nashangaa kwa nini ligi imesimama. Sababu sisi wachezaji wetu sita hawapo, lakini tunaweza tukacheza, waliobaki tunajimudu. Sijui umenielewa vizuri.
Kwa hiyo wale waliozungumza kwamba kikosi hakiko kamili ndio maana mmekimbia, lakini leo hii tunaona mmepiga goli 6, hakuna Kamara, hakuna Chama.
Na ndo zilikuwa za washukuriwe mabouncer, dada yangu. Washukuriwe mabouncer. Mabouncer washukuriwe. Oh, waliokoa stori nyingi kwenye hili taifa.
Waliokoa mambo makubwa.
Hili taifa lingekuwa linaingia kwenye hasara kubwa. Mimi nakwambia mamangu mwanamke, hili taifa.
Hasara ipi hiyo?
Sasa haya, yule umempiga 8, wewe unafikiria nini? Ah, kapigwa 8 yule. Wewe unafikiria nini? Wale maveterani wamekula 8 zidi ya under 20.
Maveterani.
Maveterani kwani
8.
wangekula 8 na under 20 ingekuwaje? Hii nchi singekuwa kwenye mashaka. Wao unawajua hawa tabia zao. Vurugu. Pale ukichunguza ni akili wawili, si wote watakuwa machizi. Ah, mtu apigwe 8 wewe ungeweza? Hii Simba Sports dadangu, hii Simba Sports. Na ndio maana ndio timu pekee iliyobaki kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani tuseme tulipofika hatujafika kwa bahati mbaya.
Okay.
Elimu Panzu, Kidisawala, Volcano, ukimsogelea unaungua
Bwana, mliona goli la Mkwala?
Bwana we, lile ndo goli bora.
Na kisigino.
Limekukumbusha wapi?
Ah, bwana sema naachia.
Ni kule.
Ah.
Anachia kule. Bwana, goli tuzungumze sasa goli la Mkwala.
Goli la Mkwala limekukumbusha nini?
Sio Dese Mukwala. Sio Mukwala tu, anaitwa Dese Mukwala wa. Leo kapiga ya.
Imekuwa ya sio wa.
Sio wa. Ile ya kisigino. Nafikiri lile ndio litakuwa goli bora.
Hivi alishaifunga goli lile nani?
Hakuna. Aya, si ni Chama alivyokuwa kwetu.
Alafu inasikika kwamba anarudi tena, umemtaja umenikumbusha.
Alikuwa
Ah, narudi wapi?
Msimbazi.
Ah, we tutake.
Clatous Chama.
Haya, anakuja kucheza namba 8.
Sasa ndo tuangalie sasa kwenye namba 8 pale anacheza.
Wao ndo wamemzeesha babu wa watu yule. Sasa hivi anaonekana yeye kaingia kwa mavitalani. Haya, anarudi Simba anakaa anafanya nini?
anakuja kusugua benchi.
Labda tumpe ushauri na saa
Chama.
Upi huo?
kwa wachezaji. Chama labda awe mshauri mkuu, mshauri na saa kwa wachezaji.
Yani Chama akirudi pale yeye awe mshauri wa wachezaji.
Awe mshauri yeye wa wachezaji.
Ndio
Lakini sio haya utacheza na nani? Yule mkongwe.
neno kwa kocha Fadlu Davids.
Ni miongoni mwa kocha ambaye sisi tunajivunia sana. Yaani kuwa na kocha Fadlu Davids. Zile suti hazivaliwi kwa bahati mbaya. Kuna makocha wamekuja hapa wamevaa suti hapa, suti zimepata joto wametemuka.
Gusa achia.
Gusa achia, baki nyumbani, utaenda wapi? Haya, wako wapi sasa hivi?
Hebu tuulize.
Karudi kwao.
Karudi kwao. Sio masiala nini? Ni miongoni mwa kocha ambaye tunajivunia. Ni miongoni mwa kocha ambaye tuna feel proud tukipita mabarabarani. Kwanza kijana, na sio kocha tu, yule ni kocha wa boli ambaye ametoka mbali. Kwa hiyo binafsi yangu mimi namwambia mwalimu keep it up. Nimepiga na Kiingereza hapo, lakini kikubwa zaidi keep it up. Ndugu yangu acha kunitia aibu, si nikupongeza mtu eti.
Kwa hapo nampongeza Mwalimu Fadlu.
Keep it up ni nini?
Kai, tumalizie. Mimi nimemwona mwalimu alikuwa amenyosha vidole 10. Watu wajuzi alikuwa anamaanisha nini sasa? Au ilikuwa ni alama ya maelekezo?
Mwalimu alikuwa anamuita aua.
Ramontv, habari na burudani kiganjani mwako.